Je, unaweza ukamtaja huyu aliyopo hapa mbele anaitwa nani na anatokea wapi? E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of challenges content. Nimetoka Dar es Salaam, nipo mkoani, nipo mkoa wa Lindi wilayani Ruangwa, na kuna blaza ambaye yeye ndo amenisafirisha mimi kutoka Dar es Salaam kuja Ruangwa. Blaza mwenyewe ni huyu hapa, yeye ni bodaboda, lakini leo ana tukio kubwa la kwenda kumvalisha pete ya uchumba mpenzi wake. Je, tuone nini kitatokea. Blaza, inakuwaje?
Poa, vipi mishe?
Fresh.
Kama kawa vipi?
Yaani imekuwaje kuwaje? Mwelezee mtazamaji wangu naye ajue, maana wengine wanadhaniaga maigizo na vitu kama hivyo.
Ah, blaza, kifupi mimi nimejikuta tu manake kwa jinsi ninavyompenda yule mwali. Nikaona bila kumsurprise itakuwa vibaya sana manake.
Umependa mwali, amependwa,
Nimependa na yeye ananipenda. Yeye nimempenda na mimi amenipenda.
una uhakika anakupenda
Kabisa, na uhakika ananipenda vibaya.
kabisa?
Ananipenda vibaya.
Sasa hiki kitendo ambacho unaenda kumfanyia, umempa taarifa au yeye hajui chochote?
Hajui chochote na siwezi kumtaarifu. Maana yake hii sasa hivi ndo inabidi akavipata. Na hata pia avyoenda kuipata siwezi kwenda mimi mwenyewe, lazima ninge mtu aende akamalize.
Kwa hiyo ndio ukaona ni
Nikaona nikuite wewe.
sasa gharama zako zote ulizotumia na ikitokea hujatajwa utajisikiaje?
Nitaumia sana, lakini unajua maisha. Lakini kifupi siwezi kuzungumzia kitu kinachotaka kunikuta hapo likishatokea hilo swala.
Ile content yangu ninayofanyaga Ruangwa kipindi kile ilifika, ulisikia au ndio ile kuvuta ufanye hiki kitu?
Niliwahi kusikia. Inawezekana.
Sawa, umesema una pete, tuione kwanza pete. Mwisho ikawa michezo.
Pete
Eh bwana mtazamaji, nipo mkoani, nipo Ruangwa, Lindi.
ipo mjomba.
Na hii ni mkoa kwa mkoa.
Pete hii hapa.
Da. Hii pete imegharimu shilingi ngapi?
Hii 150,000.
Laki?
150,000.
Alafu haya mavazi wewe nunua nguo sijui viatu.
150,000 maana yake nimeua 300,000.
Unaonyesha umependa mkuu.
Hatari. Mapenzi yanatisha mjomba.
Sasa je, mfano tunaenda kwa binti afu akutaje, mbona unanitia simanzi?
Lazima atanitaja tu.
Atakutaja.
Lazima atanitaja.
Unaamini akusaliti?
Hawezi kunitaja mtu mwingine, lazima anitaje Zaga 55 familia, ndo mimi Zaga 55.
Huyo mwanamke umemuoa, umemchumbia, unaishi naye au
Hapana, sijamuoa. Awala yangu tu.
nani?
Awala yangu.
Lakini unamkubali.
Namkubali vibaya.
Wewe anaishi kwa wazazi wake.
Anakaa kwa wazazi wake. Kwa hiyo tukitaka kuonana tunapiga simu tunaonana.
Kwa hiyo zawadi tutampelekea kwao.
Hii kwao. Yes, mimi nampenda. Na yeye anajua mimi nampenda. Zawadi inaenda kwao.
Kwa bila shaka hapa ni kijiweni kwako.
Hapa kijiweni kwangu kote na wote mashikaji zangu, mashikaji wote hadi familia.
Oa wazee, inakuwaje?
Vipi mzee?
Kama kawa.
Fresh fresh.
Oa, wewe una neno gani la kumwambia mwanao ambaye leo hii ametuita tukampelekea zawadi mpenzi wake?
Kwanza yote kwa sisi kama sisi wana hapa kijiweni tunamshukuru, na pia ametuonyesha mfano na sisi tukafanya kwa wapenzi wetu ambao tunawapenda.
Ikitokea hajataja mwisho kwa mfano mwisho ikitokea hajataja
Kiukweli hata wana sisi tutakuwa tunaumia sana. Shemeji.
utaumia.
Kwanza shemeji wetu tufanye mambo kama hayo.
Wewe unamjua shemeji yako? Hawezi fanya kitu kama hicho.
Tufanye tu kama hiko. Tunampenda sana.
Brother, anakuaje?
Fresh bro, niaje?
Bila shaka na wewe muhusika.
Ni mhusika.
Yaani kwa mara ya kwanza jamaa na hapo wazo kwamba anataka kufanya kitu kama hicho, ulijisikiaje au ulionaje kwa upande wako?
Kwanza ni upendo. Jamaa ametangaza upendo na sisi tukaamua tumsupport juu ya hilo. Kwa hiyo tunataka tukamfanyia surprise shemeji.
Bwana mtazamaji, sisi tupo hapa kwa ajili ya kupeleka surprise ya zawadi, lakini kuhakikisha zoezi la kumvalisha pete mpenzi wetu linafanyika. Yaani shemeji yetu kwa blaza yetu atatajwa. Sasa sikia blaza, tunatoka hapa tunaenda huko. Nyinyi na hizi pikipiki zenu hizi mtatulia sehemu kidogo ya mbali.
Sawa.
Mimi na kameramani wangu tupate location ya nyumba ya kina binti tuende.
Sawa.
Tukishafika pale tutampatia zawadi vizuri kabisa.
Yeah. Sawa.
Hii pete utakuwa nayo wewe mwenyewe. Tutamfunga kitambaa. Utakuja utamvalisha pete. Ukishamvalisha hiyo pete tutamwambia akutaje. Unaamini utatajwa?
Atanitaja, lazima atanitaja, utasikia tu.
Unaamini utatajwa? Urukushani ugomvi mimi sihitaji
Hauwezi kutokea, lazima atanitaja. Sasa unaanzisha vipi ugomvi?
kabisa.
Akinitaja ugomvi hauwezi kuanzisha na hata sivyo, lakini najua lazima atanitaja.
Bwana mtazamaji, sasa hivi nampigia simu shemeji yetu nijue je yupo, si ndio?
Mpigie.
Au sawa.
Mpigie.
Halo.
Halo, habari? Halo?
Halo.
Habari?
Safi, mambo.
Poa bwana, samahani. Naitwa Alex na mzigo wako nimeagizwa nikuletee.
Nani naongea na nani?
Alex, mimi ni bodaboda hapa hapa Ruangwa stand.
Mzigo?
Na mzigo wako nimeagizwa nikuletee ndio.
Mzigo gani?
Hizi sijui ni nguo hizi.
Alikuagiza nani?
Sasa mimi maana yaani hao niagiza wewe sijamfahamu, maana mimi kuna duka tu nimetumwa nikachukue.
Lakini unajua unaongea na nani, sio kama umekosea.
Sinaongea na Walidi au nimekosea?
Ndo mimi Walidi.
Ndo nimeagizwa kwamba mzigo ukufikie, mimi ni bodaboda tu dada yangu.
Haya sawa, mimi niko nyumbani hapa maeneo ya Dodoma, niletee.
Dodoma, maeneo ya Dodoma.
Maeneo ya Dodoma hii.
Kwa hiyo upo hapo?
Hao wameshakuelekeza na nyumbani.
Hajanielekeza, nipo tu mimi mwenyewe hapa.
Basi mimi niko hapa mitaa ya Dodoma, ukifika hapa kwa Mangonyola utanipigia simu.
Basi sawa, hamna shida, nakuja sasa hivi hapa.
Haya, poa.
Bwana, shemeji yetu yupo nyumbani kwao mitaa ya Dodoma. Si ndio? Tuondokeni tuone nini kitatokea. Tunapeleka mizigo, mtu anaenda kuvalishwa pete leo hii, tuone nini kitatokea. Mtazamaji, ni Ruangwa. Makofi kidogo jamani. Inatosha, inatosha.